Wewe gavana Natembeya, unajua huyu gavana Natembeya nilifanya kazi na yeye nikiwa mkubwa yake. Sasa gavana, mimi nakupatia amri, ukipatiwa funguo na watu ya Trans Nzoia ya kufungia Kasongo ipotee, ni mimi na wewe. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Anyolewe asinyolewe? Atembee asitembee? Mtaamka mapema kufukuza Kasongo saa ngapi? Hata saa 12? Ah, bana bana, mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 usiku, na huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Asanteni.
Sasa tukaribishe gavana, jeshi namba 1. Natembeya anatosha matoshi, anaweza mawezi. Sasa Natembeya, huyu mtu anaitwa Weta, wewe nataka usimame mbele, upige yeye atoke mbele. Ukishindwa mimi nitakuja, lakini najua wewe huwezi shindwa. Anatosha matoshi.
Harambee! Harambee! Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, muli balamu. Hii safari tulianza jana mahali naitwa Luanda, tukaenda Mbale, tukaenda Khayega, tukaenda Kakamega, tukaenda Kambi Mwanza, tukaenda Navakholo, tukaenda Malaha, tukaenda Sianda, leo tumekuwa Butula, tumeenda Bungoma kuelekea Chwele. Hawa jamaa wameweka bakora kwa barabara, wakafunga barabara, wametupiga mawe kila mahali. Hii mambo ya mawe tunasema nini? Tunasema nini? Mheshimiwa Waluke, nani? Wacha kelele hapo. Please. Mheshimiwa Waluke, mimi nakwambia hivi, wakati ulikuwa unatafuta district ya Sirisia, mimi nilikuwa PA wa Michuki. Ulikuja kwa ofisi yangu ukalia machozi kama mtoto mdogo. Vile Wetangula alikuwa amekukalia na alikuwa amekataa district. Waluke mwenyewe hajui kuandika, hata jina lake unaandika hapa alafu anakopi. Lakini saa hizi yeye amepewa nafasi na wananchi wa Sirisia kuwa mjumbe wake wao, si ndio? Yeye anaenda anaweka gunzi kwa barabara, wanapiga wageni wetu, na katiba inatukubali kwenda kila mahali kuongea vile tunataka. Watu wa Trans Nzoia na jamii ya Mulembe tunasema tabia ya Waluke na Wakoli na Weta, tunasema nini? Tunasema nini? Shetani afanye nini? Ukombozi wa jamii yetu ulianza jana kule Mbale. Mkiona hii timu tunatembea nayo, hakuna kikosi ambaye inaweza kushinda hii timu. Mambo ya umaskini, ya kuchimba makaburi, si ndio? Ya kuwa ma watchman, ya kuwa maaya, kupalilia mahindi ya watu, ukombozi umefika, si ndio? Watu wangu, mimi nataka muende mtafute vitambulisho na mtafute kura, si ndio? Ikifika 2027 tunapiga kura. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja? Karibu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Karibu Mheshimiwa Eugene. Tumekuwa nao kwa msafara, walikuwa wamefungiwa nyumba, si ndio? Namalizia. Tuchukue kura, si ndio? Siku ya kupiga kura tunapiga kura na akili, ama namna gani watu wetu? Na tumesema hakuna kupangwa nje, hakuna kupangwa na watu wa nje tena. Tumeelewana? Vile tuko hapa sisi tunatafuta serikali pamoja, tutakaa chini tukubaliane, si ndio? Hatujakubaliana kwa sasa, ikifika wakati wetu tutapambana, ama namna gani? Sasa ningependa Mheshimiwa Matiang'i aseme kidogo, wageni wengine pia waseme kidogo, alafu tukimbie Kitale. Mwenyezi Mungu awabariki.
Kiminini hamjambo? Harambee! Harambee!
Nataka munisikize kwa dakika moja. Mimi nasikia raha sana kwa sababu nimekuja nyumbani. Kuna watu hapa wengine kabisa ni familia yangu ambao wanaishi hapa. Mimi nawashukuru kwa vile mmekuja hapa nyote. Na tumekuja hapa kwa sababu tunataka kuandamana na nyinyi katika safari ya kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Yale maneno tumeona, wananchi munisikize, yale maneno tumeona pale Chwele leo ni maneno ya ajabu. Yaani unaweza kufikiri kwamba nchi yetu baada ya miaka karibu 62 ya uhuru, eti kuna watu wako na ubongo wa kupanga watu kwenda kutuwekea mawe njiani pale, kuvunja magari vioo na mambo kama hayo, eti tusiingie hapa. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo? Hao watu kweli hao ni watu wako na akili timamu? Hapana bwana, sababu wananchi tumeamua, Kenya has chosen democracy. Sisi tunataka kila mtu awe na nafasi ya kuzuru sehemu yoyote ya Kenya, aongee na marafiki zake, afanye urafiki, kama ni kura aombe kura. Na wale tunataka kuambia hivi, kama wao wanataka kutembea Kenya, waache hiyo primitive behavior ya kukaa huko kwa kichaka na kuweka watu wa kutupa mawe, watembee Kenya, wakubaliane na waongee na Wakenya wengine, ili wanao wachanuke, wajue vile dunia inaenda. Si nyinyi mumeamua? Mumeamua namna gani? Eti namna gani? Namna gani? Harambee! Haya, ndio hivyo. Mungu na awabariki. Asante sana.
Hapa nyuma tuko na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi, tuko na Mheshimiwa JP Muturi, tuko na Zakaria Barasa anataka kusimama gavana Bungoma, tuko na Mheshimiwa Eric Mwangale, tuko na Mheshimiwa Kutitila, si ndio? Tuko na Senator Orwoba ako hapa mama. Sasa kabla hatujapeana kwa ile gari, Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ningependa kupatia ndugu yangu hapa Caleb, si ndio? Pia aweze kuwasalimia kidogo.
Wapi majeshi wetu, majeshi wa one term? Basi sasa leo tumekuwa na safari ndefu, safari ya one term imeanzia kule Vihiga. Nikawaambia mimi nangoja hapa Trans Nzoia kuwakaribisha. Nimewakaribisha. Mimi nimekuwa kwa siasa za opposition miaka mingi na sijawahi ona Kiminini imeshona kama imeshona leo. Mimi ni ule mmoja wao. Tuko hapa na Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Gachagua, mimi nilipiga kura uondolewe, lakini nilipiga kura uondolewe ukuje utusaidie kutoa one term. Sasa hapa Kiminini muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Kwa ishara ya mikono, wangapi wako tayari ya one term? Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Harambee! Harambee! Kiminini! Kiminini mulembe. Muli moyo. Mwekhoyele bakeni. Mwekhoyele Kalonzo Musyoka. Mwekhoyele Fred Matiang'i. Mwekhoyele Riggy G. Mwekhoyele JB Muturi. Mufukila khukende nabo. Khwime obwami. Khurusyewo Kasongo. Na bushuru wewe. Na sifuki syewe. Na bwifu wewe. Wangapi wanasema Kasongo aende? Bandu ba Kiminini. Kiminini nyo hofu ya siasa ya Trans Nzoia and Western. Hapa ndio kitovu ya siasa ya hapa Trans Nzoia na Western. When Kiminini sneezes, the whole of Trans Nzoia catches a cold. Watu wa Kiminini, mumeamua mjaamua? Mumeamua tutoe Kasongo arudi kwake?
Kutoka Kiminini, mnajua kwake ni hapo tu, hapo Sugoi. Ukienda hivi ufike Webuye, upite Kaburengu, upite hapo, uvuke huyo huo mto, upite Turbo, si umefika Sugoi? Aende asiende? Sababu anaua watoto wetu. Na leo nataka nilete ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka, na naomba ya kwamba mkubali tutembee pamoja na hawa wanaume. Wamali wakati ya Bukamba kai mangilu ne Kalonzo sabango wana serikali kache usebe kai momundu ali Kibaki Nyeri kwese kwanyole kusebe okundi ano kwamanyeri bali Gachagua kwama wa Munyoro ufukilila kukende nako mwafukilile kamakhono lundi wachile Bukisi wanyole mboko ya kamani bali Fred Matiang'i ufukilila kukende namboko ino mwafukilile ne Kalonzo nende Muturi. Wacha nilete Kalonzo wasalimu sasa.
Aya. Asanteni. Kiminini hoye! Kiminini hoye! Kwa sababu ya masaa, mimi nakubaliana na yale wenzangu wamezungumza. Nitazungumza pengine Kitale na mimi nisichelewe. Ni aibu kubwa tumeona Chwele, na Chwele ni mahali ambapo hata Waluhya wanasema riswa, mahali kuna shetani mbaya, sio? Sema riswa. Hiyo shetani wa aina hiyo hana nafasi Kenya yetu hii ya kidemokrasia. Kwa hivyo sisi tumeamua kuungana pamoja, kikundi kimoja ambacho kitaleta demokrasia ya kweli na kuregesha hali ya kawaida ya maisha ya wananchi wa Kenya. Sasa hivi ni serikali ya mauaji, hata hatujui Sabasaba ni Jumatatu ijayo, wakiua tena bado tutakuwa pamoja nao, tutaandamana. Na wana tabia ya kuua watoto, alafu anasema ni sisi wapinzani. Sisi hatuna, tumetupa mawe, magari ikawekwa hasara kubwa, na ni aibu, aibu sana kabisa kwa kiongozi yeyote kwenda kuleta magun na kuleta mawe na kuchapa wenzake viongozi. Kwa hivyo watu kama hayo tunawaambia hata kama Ruto yao ni one term, ama namna gani? Wangapi wanasema one term tena? Asanteni sana watu wa Kiminini. Mimi ni wa kawaida sana, nadhani nimehutubia mikutano hapa zaidi ya 10. Wangapi wanakumbuka mimi?
Asante sana, tunashukuru, tutarudi tena. Asante sana. Weka one time. One time, one time. Wapi hiyo wimbo ya one time? Muziki hiyo. Hiyo muziki ya one time.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. I do we what Gen Z. One time. Yeah, we Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Now. One time. One time. One time. One time. One time.
One.